Mali Makame, na kwaje mzee?
Ai bwana, fresh kabisa, mzuka sana yani.
Bwana, sauti imekata hiyo. Nne hizi hizi.
Yeah, of course sauti lazima ikate kwa sababu tulikuja leo kuidhihirishia dunia kama Yanga Afrika. Sisi hatupigwi maneno, hatutishiki na maneno sisi. Sisi ni vitendo. Yanga ya vitendo hii. Tumekuja kucheza mechi ngumu, kisema ule ukweli mimi nawapongeza Vital'O. Ukiacha mambo ya ushabiki, Vital'O ni timu kubwa. Vital'O wana timu nzuri sana. Kwa hapa Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kuwafunga Vital'O zaidi ya Yanga. Naongea kwamba hapa Tanzania ukitoa Yanga hakuna timu ya kumfunga Vital'O.
Kwa nini?
Vital'O wana mpira ambao wa kufundishika. Wanapiga pasi, wanazuia vizuri, wanashambulia kwa vipindi. Yaani timu yao imekamilika kisema ule ukweli. Na kufungwa goli 4 na Yanga ni kwamba wewe uko fiti. Ushaelewa? Na hii ni kimataifa hii. Ukipigwa chuma ni chuma kati. Kwa hiyo wamejitahidi sana, mimi nawapongeza kwa uwezo walioonyesha. Na tumewafunga hizi goli kwa uwezo wetu mkubwa. Kama tungekuwa na uwezo mdogo, alo hii ngoma ingekuwa 0-0. Ndio maana nikasema hakuna timu ngumu, hakuna mechi ngumu tuliocheza Yanga Afrika kama na Vital'O msimu huu. Tumecheza na Kaizer, tumecheza na TS Galaxy, tumecheza na Wolfsburg, tumecheza na Makolo, tumecheza na Azam FC wanalambalamba. Lakini katika mechi zote hizo hakuna mechi ngumu ambayo tumepata shida Yanga kama leo dhidi ya Vital'O. Kwa hiyo Vital'O ni timu ngumu. Yule msemaji wa Vital'O alikuwa sahihi kuongea yale maneno kwa sababu timu anayo, lakini sema tu hakujua Yanga ni timu ya aina gani. Basi laiti kama angejua angetanguliza heshima mbele. Kwa hiyo nawapongeza na wana timu nzuri, na kwa Tanzania kweli hawezi kufungika ukitoa Yanga. Ni sisi tu Yanga tunaweza kuwafunga Vital'O ya Burundi.
Okay. Bwana, kwa mara ya kwanza leo watu walikuwa wanajiuliza ni lini kocha Miguel Gamondi atawachezesha viungo wote? Clatous Chota Chama leo tumemwona akicheza pamoja na Aziz Ki, Nzengeli, lakini ndani yuko mona Pacome Zouzoua. Bwana, kwanza umeiona Yanga design gani mara baada ya kuingia hawa watu ambao kwa mara ya kwanza leo wamecheza kwenye mechi moja?
Bwana, mimi kwanza nimejisikia raha sana. Kwanza unajua mimi kwanza msimamo wangu mkubwa upo kwa Chama. Chama mimi namshabikia kutoka Chama sio mwananchi. Chama napenda soka lake. Uwepo wake uwanjani Chama huwa anapata burudani sana. Yaani kuna muda hata siangalii matokeo. Naangalia Chama anachezaje. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza namwamini. Afu namkubali uwezo wake. Nakubali namna anavyocheza mpira. Leo amefunga goli la kwanza. Kisema ule ukweli hakuna goli ambalo nimewahi kushangilia kama hili la leo. Hili goli nimelishangilia sana la Clatous Chota Chama kwa sababu mimi ni shabiki yake mkubwa. Hata kama sasa hivi ana mashabiki wengi, lakini Chama anamshabikia yuko upande wa pili. Sasa hivi yuko nyumbani. Leo hii amecheza ile combination ambayo watu wengi tunaikubali, Chama, Pacome, Azizi. Kwa hiyo watu tumepata burudani, ukiacha burudani tumeshinda. Yeah, kwa mimi nafurahi sana na nampongeza pia mwalimu. Usishangae hii ni familia na familia yangu leo. Wananchi yule pale familia yangu nyingine ni Yanga. Mimi natambulisha majembe, sitambulishi dada bwana.
Bwana, kipindi cha kwanza Yanga walionekana kama kukamatwa fulani hivi na mpaka zile loki kujaribu kuzifungua, lakini bado nati zikawa ni ngumu. Nafikiri Yanga walikwama sehemu gani?
Mimi nimesema awali Vital'O ni timu ngumu. Vital'O ni timu ambayo hapa Tanzania hakuna timu ya kuifunga. Na nikasema hakuna mechi Yanga tumecheza ngumu kama mechi na Vital'O. Zote zilizocheza nazo, sio Kaizer au Makolo, Azam, wote hizo mechi zilikuwa rahisi. Lakini mechi ya leo ndo namba moja kwa ugumu. Vital'O ni timu ngumu sana. Yanga tumetumia akili na majembe yetu na uwezo binafsi kuweza kuwafunga hawa watu. Ni ngumu sana kutafuta password kwenye timu ya Vital'O. Wanazuia vizuri, wana viungo wazuri, wana washambuliaji wazuri. Kwa hiyo uzuie, na leo ukizingatia tulikuwa ugenini. Labda kama tungekuwa nyumbani ndo tungeweza kuwa vizuri zaidi. Leo tulikuwa ugenini. Kwa hiyo tumecheza kama timu ambayo ipo ugenini. Tuzuie tusifungwe goli, lakini pia inatakiwa tushinde tukiwa ugenini. Tumepata magoli 4 ya ugenini away. Kwa hiyo ili tutoke tufungwe magoli 5-0 nyumbani. Sasa watakuja tukiwa nyumbani, watatukuta tukiwa home. Yanga Afrika tukiwa nyumbani si hatuna timu ngumu. Tutaonesha show na mpira utaonekana. Sisi ndo timu ya kwanza Tanzania na Afrika kwa kuogopeka duniani. Kwa mimi nadhani hata Wolfsburg wameenda na kauli yetu na jina letu kwamba kuna timu Afrika ni ngumu sana Yanga Afrika. Sasa sisi kwa sasa hivi huku tunacheza kwa sababu ya kanuni. Si ushaelewa, lakini Yanga sio timu ya kucheza kwenye mitoano hii ya chini.
Sema hata CAF kama ungekuwa na busara ungetupeleka makundi tu moja kwa moja. Ila sema kwa sasa hivi kuna hela tunapiga huu mzigo. 137 nimesikia ipo.
Ipo.
Ya ipo, kwa tunaweka mfukoni, hatuachi mshiko.
Hiyo ni mbali ya goli la mama hiyo.
Hiyo mbali ya goli la mama tunaweka mshiko 137 nyingi na tunazipokea na tutakwenda makundi. Afrika tunataka kundi letu. Ahli tunamtaka, Mamelodi tunamtaka umo umo kama ingewezekana. Sema haiwezekani kwa sababu anapanga kwa poti. Ila sisi yoyote tunamtaka kati ya hizo timu. Tuna kisasi na Mamelodi, lakini pia tunamhitaji Al Ahly kwa udi na uvumba. Hizi timu tunazitaka kweli kweli. Yoyote hapo sisi tunamtaka hapo. Yaani tukikosa hizo timu tutalia sana wananchi. Hatutalizika tukimkosa Mamelodi na Al Ahly. Watuachie sisi.
Okay.
Yes.
Safari sasa ya kurudi Bongo lini? Bado au bado mnapiga mitaa ya Burundi?
Tunaondoka sisi hapa Burundi, tunaelekea siku ya leo leo tunafika home.